Shalom, shalom rafiki yangu na mpendwa unayenitazama kupitia Sibuka TV na unayenisikiliza kupitia Lindi FM asubuhi ya leo. Ninayezungumza nawe ni ndugu yako Mchungaji Joshua Wawa. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Mahali Pamoja EAGT Migombani Sengerema katika mkoa wa Mwanza. Ninayo furaha sana kukaribisha katika somo letu asubuhi ya leo au neno la siku asubuhi ya leo. Karibu sana uwe pamoja nami. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninayo furaha sana asubuhi ya leo. Asante kutuamsha salama mimi na mtazamaji huyu wa Sibuka TV na msikilizaji huyu wa Lindi FM. Asante kwa sababu umetuamsha salama na umetupa neema ya kusikia neno lako kabla tujaanza siku. Ninaposema neno hili kama ulivyoniandaa Baba, sema na watu wako hao katika jina la Yesu Kristo, amen. Asubuhi ya leo mpendo wangu, tunaenda kujifunza neno kutoka kitabu cha Mithali ule mlango wa 24, mlango wa 24 tutasoma mstari wa 27. Mithali mlango wa 24 na mstari wa 27. Nitasoma haya maneno kwanza, alafu kisha nitakwambia kichwa cha somo. Biblia inasema katika Mithali 24:27, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Naomba nirudie. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyizie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Naomba nisome tena Mithali 28 mstari wa 19. Mithali 28 mstari wa 19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Naomba nirudie Mithali 28:19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Bwana Yesu atusaidie. Asubuhi ya leo mpendwa wangu, nataka nizungumze na wewe somo linalosema huwezi kubarikiwa bila kujishughulisha. Huwezi kubarikiwa. Baba unayenisikiliza asubuhi ya leo, mama unayenisikiliza asubuhi ya leo, na wewe kijana au binti yeyote unayenisikiliza asubuhi ya leo, somo ambalo Bwana ameniletea, amenipa nikuletee, ni kwamba unapoianza siku, elewa neno hili: huwezi kubarikiwa bila kujishughulisha. Kwa lugha nyingine, Mungu atakubariki katika kazi unazozifanya. Mungu atakubariki kwa jitihada ambazo unazifanya. Mungu atakuinua kutokana na bidii ulio nayo kwa shughuli unazojishughulisha nazo. Mungu hawezi kukubariki usipojishughulisha. Ndio somo letu katika maisha yetu tuliyo nayo. Watu wengi wametamani, wanataka Bwana wabariki katika kazi za mikono yao, Bwana wabariki kwa lile na lile na lile, lakini ukweli ni kwamba Mungu huwabariki watu wanaojishughulisha, hususani watu waliookoka. Na ninapofundisha somo hili na kutaka hata one nisikilize, ambaye bado hujampa Yesu Kristo maisha yako, nataka nikuambie, mwamini Yesu, mgeukie Yesu, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo kazi zako Zitabarikiwa. Biblia inasema katika Mathayo 6:33, basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Basi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ukitaka Mungu akubariki, wewe unayenisikiliza, mama, ukitaka Mungu akubariki, kijana, ukitaka Mungu akubariki, kitu muhimu cha kwanza ni lazima ujishughulishe. Naomba nisome maandiko haya ili kuweka msingi wa neno hili. Katika kitabu cha Mwanzo tunaona Mungu alipomuumba Adam, kitu cha kwanza hata kabla dhambi haijaingia duniani, Mungu alimuumba Adam akamweka katika bustani ya Eden ili ailime na kuitunza. Maneno hayo Mungu alimwambia Ibrahim hata kabla hajatenda dhambi, hata kabla ya anguko la kwanza. Mungu alitaka Adam ajishughulishe, ailime bustani na kuitunza. Na kwa namna hiyo unaweza ukaona Mungu alidhamiria mbariki Ibrahim, amini Adam na mke wake, lakini kwa kujishughulisha. Kwa hiyo nikuonyeshe katika Mwanzo ule mlango wa 2 na mstari wa 7, labda kusomea mstari wa 15. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 2 mstari wa 7 na wa 8. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Sikiliza mstari wa 15, hiyo hiyo Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Unaona? Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Maana yake Mungu alitaka hapa Adam ajishughulishe. Paulo anakuambia ya kwamba miti yote ya bustani, matunda ya miti yote ya bustani waweza kula, ila matunda ya mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana ukila utakufa hakika. Mungu alimwambia Adam ailime bustani na kuitunza. Alitaka ajishughulishe. Kwa hiyo huwezi kubarikiwa usipojishughulisha. Sasa asubuhi ya leo tunapoianza kazi, nataka nikuambie maeneo manne ambayo unatakiwa ushughulike ili Mungu akubariki. Haya maeneo manne Mungu anataka ujishughulishe nayo ili akubariki. Na bahati nzuri Mungu amenipa maneno haya kwa sababu ni mwanzo wa siku, kwamba huwezi kubarikiwa mama unayenisikiliza, binti unayenisikiliza, bila kujishughulisha. Sasa yako maeneo manne ambayo unapaswa kujishughulisha ili kwayo Mungu akubariki. Kwa hiyo kabla tunapoenda kuyataja, nikusomee tena mstari mwingine kuonyesha kwamba Mungu anataka tujishughulishe. Waefeso ule mlango wa 4. Waefeso mlango wa 4 mstari mmoja wa 28 unasema hivi. Mstari mmoja wa 28 unasema hivi: Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Mungu anataka tujishughulishe. Hapa anasema mwibaji asiibe tena. Unaokoka ulikuwa ni mwibaji, sasa unaacha kuiba. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha Kumgawia mhitaji. Kwa hiyo unaweza ukaona Mungu anataka tujishughulishe. Yako maeneo manne ambayo tunapaswa tujishughulishe kwayo ili Mungu atubariki. Eneo la kwanza, lazima usikilize neno la Mungu, ulitafakari neno la Mungu, uliishi neno la Mungu na kulitenda. Ulisome neno la Mungu, uliamini neno la Mungu, ulitafakari na kuliishi. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Kwa lugha nyingine, hata kama ungekuwa na juhudi kiasi gani, hata kama ungekuwa unajishughulisha namna gani, mimi nataka nikuambie baraka za kweli ambayo tunasema huwezi kubarikiwa bila kujishughulisha. Nataka nikuambie, ukiwa na juhudi iwayo yote katika kazi zako ukaacha kumsikiliza Mungu, nataka nikwambie hizo baraka zitakuwa ni baraka feki, zitakuwa ni baraka za muda mfupi. Nataka nikwambie, hata kama ni tajiri unanisikiliza. Juzi tu nikakutana na baba mmoja maarufu. Baba mmoja anajishughulisha na mambo ya kupika vyakula. Akasema, no, leo nimekutana na wewe, huwa nakuangalia kwenye Sibuka TV. Huyo hapa ni mtu maarufu sana katika miji yetu hapa kanda ya Ziwa. Sitaki kutaja, atasema nimemwambia baba askofu ameenda kunisema. Hapana. Lakini kusema kweli ni mtu maarufu, anaaminika sana, hususani mkoa wa Geita na hata wilaya ya Sengerema, wakati mwingine hata Mwanza. Yeye anajishughulisha na mambo ya mapishi, masherehe mengi, watu wao wanahitaji huduma yake. Akaniambia, no, nashukuru nimekuona, huwa nakusikiliza sana kwenye Sibuka TV. Nikafurahi, nikajua huyu baba pamoja na kuwa na shughuli nyingi, lakini anapata muda wa kusikiliza Sibuka TV. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa na mtu mmoja leo hayupo, hatunaye, hayuko katika ulimwengu, ameshamaliza safari yake. Alikuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Siku moja akawaambia rafiki zangu, ha, leo nimewaona. Leo nimewaona. Huwa naona kwenye Sibuka TV. Nikashukuru. Kumbe hata kama una shughuli nyingi, una kazi nyingi, shughuli ya kwanza ya kufanya ni kusikiliza neno la Mungu. Na ukiwa na bidii kusikiliza neno la Mungu, neno la Mungu li hai, lina nguvu, lina uwezo, linaumba, linatakasa, linasafisha, litakugeuza. Kwa hiyo ukitaka ubarikiwe katika kujishughulisha kwako, shughuli ya kwanza iwe ni kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu ndio ufunguo wa baraka za kazi zako zote unazozifanya. Neno la Mungu ndio ufunguo, hususani unapolisikiliza, ukaliamini, ukaliishi na kulitenda. Neno la Mungu ndio ufunguo wa baraka zako zote. Hiyo ni shughuli ya kwanza na kusomea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Watu wanasahau sana. Huwezi ukabarikiwa katika kazi zako usipo kuwa na shughuli ya kwanza ya kulisikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo maishani mwako siku zote na kushauri, pamoja na shughuli zingine zote, shughuli ya kwanza iwe ni kusikia neno la Mungu na kulitunza na kuliishi. Hilo neno ukilisikia, ukalishika, ukaliishi, ukalitenda katika maisha yako. Nataka nikwambie, kutenda hivyo, hiyo shughuli ya kulisikia neno la Mungu na kuliishi, hiyo ndio itakufungua au utaruhusu baraka zikujie katika kazi zako zote. Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 28:1-3, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu, ukajishughulisha kwanza na maneno ya Mungu, maana yake ukayatafuta maneno ya Mungu, ukayaamini maneno ya Mungu na ukaliishi neno la Mungu, yaani ukalitii neno la Mungu, nataka nikwambie kila utakachofanya utabarikiwa. Joshua wakati amekabidhiwa kazi ya kuongoza wana wa Israeli kuwapeleka Kanaani, baada ya Musa kumaliza safari, aliambiwa hivi katika kitabu cha Joshua ule mlango wa kwanza mstari wa 8, akaambiwa hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kutenda sawasawa na yalivyoandikwa humu. Usiende mkono wa kushoto wala wa kuume, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, maana kwa kufanya hivyo ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Kwa hiyo kujishughulisha kwa kulisikia neno la Mungu, kwa kulisoma neno la Mungu, kwa kuliamini neno la Mungu, kwa kuliishi neno la Mungu, utafungua mlango wa baraka. Hiyo ni shughuli namba 1. Somo letu, huwezi kubarikiwa bila kujishughulisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jishughulishe na neno la Mungu kwanza. Soma neno la Mungu. Hata wewe ambaye unasema mimi dini yangu sio ya kuokoka, mimi nakushauri anza kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu litakubadilisha, litakuonyesha njia ya wokovu. Nataka nikwambie asubuhi, Kornelio tunayemsoma kwenye Biblia, Kornelio alikuwa hajaokoka, lakini alikuwa ni mtu mtaua. Maana alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Akatoa sana sadaka, akawa mwombaji sana. Mungu akamwona, akamtokea kwa njia ya malaika, akamwambia, malaika akamtokea mchana mchana, akamwambia tuma watu kwenda Yafa, kamwite Petro. Yuko kwenye nyumba ya mtu mmoja aitwaye Simon mtengenezaji wa ngozi, hapo Yafa, ukingoni tu mwa bahari. Mtafute. Katume watu huko wakamwite Simon aitwaye Petro, akija atakwambia akupasayo kutenda. Kwa hiyo Kornelio alikuwa ni mtaua, alikuwa hajaokoka wala kubatizwa wala kujazwa Roho Mtakatifu, lakini kwa kule kupenda mambo ya Mungu, kutoa sadaka, kuomba, Mungu alimkamilisha. Hata wewe nakupa kazi, anza kusoma neno la Mungu kwa bidii sana. Wewe ambaye umeokoka najua unanielewa, na wewe ambaye hujaokoka unasema mimi dini yangu sio dini ya kuokoka. Wewe anza kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu litakubadilisha, litakuonyesha wokovu ni kweli au si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anawaambia wana wa Israeli, kama mtaisikia sauti yangu na kuyatunza kwa bidii, mtaisikia maneno yangu kwa bidii na kuyatunza na kuyatenda, baraka hizi zitakufuata na kukupata. Kwanza sema nitakutukuza. Nitakutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, uzao wa tumbo lako utabarikiwa, mazao yako yatabarikiwa, uzao wa wanyama wako watabarikiwa. Ziko baraka tele kama ukisoma mpaka mstari wa 14, kwa kujishughulisha na neno la Mungu. Hiyo ni shughuli namba 1. Ukitaka Mungu akubariki, heshimu neno lake, soma neno lake, fuata neno lake. Joshua aliambiwa kwa kuangalia na kuyatafakari maneno yaliyoko kwenye Torati hii mchana na usiku, uangalie, usiende kushoto wala kuume, utende sawasawa na yaliyoandikwa katika Torati. Akaambiwa ndipo utakapoifanikisha njia yako na ndipo utakapostawi sana, maana yake utabarikiwa sana. Hiyo ni shughuli namba 1. Ili ubarikiwe, shughulika na neno la Mungu.
Shughuli ya pili, kwa kufanya kazi. Ili Mungu akubariki, fanya kazi. Tumesoma pale, alimaye shamba lake, ile Mithali 28:19, alimaye shamba lake atapata chakula tele, bali afuataye mambo ya upuzi atapata umaskini wa kumtosha. Kwa hiyo jambo la pili, baada ya kushirika neno la Mungu, shughuli ya pili, fanya kazi. Katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, Ayubu sura ya kwanza, ngoja tusome kwa haraka. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Ayubu alikuwa anafanya kazi. Sikiliza. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Nianzie mstari wa 9. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi ya mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Kazi ya mikono yake umezibarikia. Huu ni ushahidi kwamba Ayubu alifanya kazi kwa mikono yake. Na wewe unatakiwa ushughulike. Baada ya kuwa umeshughulika na mambo ya rohoni, kusoma sana neno la Mungu, kusikia neno la Mungu, kulitunza, kuliheshimu, kuliishi, ili Mungu akubariki. Sasa fanya kazi kwa mikono yako. Kama umeajiriwa ofisini, uwe na bidii, unawahi mapema, unafanya majukumu yako uliopewa na taifa, uliokabidhiwa. Hata kama unafanya kazi kwa mtu binafsi, kwenye kampuni binafsi, fanya kazi kwa bidii. Usichezecheze, usipoteze muda. Si unahitaji Mungu akubariki? Mungu hawezi kubariki usipojishughulisha. Shughuli ya kwanza, mtafute Mungu, soma neno lake. Shughuli ya pili, fanya kazi kwa mikono yako. Zaburi 128. Leo unapoanza kazi, sikiliza maneno haya. Amini, unapoanza siku, sikiliza maneno haya. Zaburi 128 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema hivi. Zaburi 128 mstari wa kwanza na wa pili. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Hiyo ni shughuli ya kwanza. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Taabu ya mikono yako utaila, manake zile shughuli. Kazi wakati mwingine inaweza ikaonekana kama vile ni taabu, lakini sio taabu. Mtu anaenda kushinda kwenye majaruba, anapanda mpunga, anavuruga majaruba wakati mwingine kwa kutumia jembe, Mtu anaenda kuvuna. Tunamshukuru Mungu sasa hivi teknolojia inaongezeka. Kama mtu ana kilimo cha ekari nyingi, anaweza kutumia matrekta na kadhalika. Lakini kuna kazi, ushonaji na nini, ni kazi za mikono. Anasema taabu ya mikono yako hakika utaila. Mungu anataka ushughulike. Mungu hataki uwe mvivu. Hilo ni jambo au ni shughuli ya pili ambayo unaweza ukafanya na Mungu akakubariki. Shughuli ya tatu, kama umeokoka, toa zaka kamili na dhabihu. Toa zaka ili Mungu akubariki. Mungu anasema leteni zaka kamili na dhabihu ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo ili muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata pasiwepo mahala pa kutosha. Anasema atamkemea yeye alaye na yeye aharibuye. Kwa hiyo toa zaka. Kama unamtafuta Mungu, unafanya kazi za mikono yako. Shughuli ya tatu, usiache kutoa zaka. Shughuli ya nne ambayo ni ya mwisho katika somo hili, wakumbuke wahitaji, wakumbuke wenye shida. Ukiwa mtoaji, Bwana atakubariki, Bwana atakuongezea. Wacha nikusomee maandiko haya ninapoenda kumaliza. Kitabu cha Zaburi ile sura ya 41.
Biblia inasema hivi, 41 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumhifadhi, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie hali wamtakiayo adui zake. Mstari wa pili, Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiayo adui zake. Kama tungesoma ule mstari, watoto wanasema Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake wamemtandikia. Bwana atamtegemeza. Kwa hiyo ukitaka Mungu akubariki, fanya hizo shughuli nne. Shughuli ya kwanza, kutunza maneno ya Mungu, kuyaishi maneno ya Mungu, kuyaamini maneno ya Mungu, kuyatafakari, kuyatenda. Shughuli ya pili, ili Mungu akubariki, fanya kazi kwa mikono yako. Usiwe mvivu. Tumesikia mwibaji asiibe tena, bali afanye kazi nzuri kwa mikono yake, apate cha kumgawia muhitaji. Jambo la tatu, usiache kutoa zaka. Jambo la nne, nimesema hapo, usiache au usiwasahau maskini. Wakumbuke maskini, wape kile unachopata, wasaidie. Kwa hiyo nikusomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 20, uone Paulo alivyokuwa anawaambia wenzetu wakati anawaaga, aliwaambia kitu gani? Hebu sikiliza katika kitabu cha Matendo ya Mitume, napoenda kumaliza ule mlango wa 20 mstari wa 35, Paulo anasema maneno haya kwa kanisa la Waefeso. Anasema hivi: katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu, jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo wasaidie wahitaji, toa sadaka yako. Wakati mwingine chukua nguo zako, wapo wasio na nguo, wapo maskini, wapo wajane, wapo yatima. Unapotoa sadaka yako unaweka mlango wa kubarikiwa. Somo letu asubuhi ya leo, huwezi kubarikiwa bila kujishughulisha. Sasa shughuli hizi nne naomba usiziache. Shughuli ya kwanza, tafuta sana maneno ya Mungu. Shughuli ya pili, fanya kazi. Shughuli ya tatu, toa zaka na dhabihu. Shughuli ya nne, wakumbuke maskini. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 1:27, dini iliyo nzuri, iliyo safi machoni pa Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki zao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Mungu akubariki asubuhi ya leo, uwe na siku njema unapoianza. Jishughulishe katika hayo maeneo mane. Mungu atakubariki sana, utaitwa mbarikiwa. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM. Mbariki mtu huyu, mwongeze, mzidishe, akumbuke haya maeneo mane ambayo nimemwambia anayopaswa kujishughulisha kwayo ili upate kumbariki. Maana wewe umetaka kuwabariki watu wako, lakini watu wako wanasahau kukutafuta wewe kwanza, kufanya kazi, kutoa zaka na kuwakumbuka yatima. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe katika Kristo Yesu. Amen. Uwe na siku njema. Mungu akubariki. Amen.